Mwanafunzi aliyekuwa akisoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Ngarenaro mkoani Arusha aliyetambulika kwa jina moja la Edwin anadaiwa kujinyonga nyumbani kwao usiku wa Oktoba 9, 2022 alikokuwa akiishi. Mwenyekiti wa mtaa wa Kirika A kata Sombetini mkoani Arusha, ambapo tukio hilo lilitokea eneo hilo, amesema alipata taarifa kutoka kwa babu yake na marehemu kumweleza kuhusiana na tukio hilo, ambapo alimweleza kijana huyo alikuwa na tatizo la nguvu za giza na alikuwa anafanyiwa maombi.
Mimi naitwa Prosper Molel, mwenyekiti wa mtaa wa Kirika A, moja ya mitaa minne ya kata ya Sombetini. Kwanza ni washukuru waandishi kwa kutembelea mtaa wetu na kutupa pole baada ya kupata msiba kwenye mtaa wetu wa kijana ambaye alichukua maamuzi ya kujitoa maisha kutokana na sababu ambazo mpaka sasa hivi hatujazielewa. Taarifa nilizipata usiku huo huo baada ya tukio kutokea. Nilipata kutoka kwa babu yake, alinipigia simu na kunieleza kwamba kuna tukio limetokea usiku huo huo nyumbani kwake, na baadaye tulishirikiana kwa kutoa taarifa polisi, na tulipewa ushirikiano wa kutosha. Polisi walikuja kuchukua mwili na kupeleka kwa ajili ya kuhifadhi. Mimi taarifa nitakazoziamini ni taarifa kutoka kwa babu yake mpendwa, na alikuwa anaonyesha kwamba kwa kweli alikuwa anampenda mjukuu wake, na taarifa zinasema kwamba alivyotoka Kahama kijana alikuwa pia na tatizo la, nafikiri ni tunaita nguvu za giza, na alikuwa anafanyiwa maombi huku anaendelea na masomo kama kawaida. Alikuwa anasoma Kahama, lakini kutokana na kuletwa huku kwa babu yake kuuguzwa, basi akawa ametafutiwa nafasi pale Ngarenaro Sekondari ili aendelee kusoma wakati taratibu zingine zikiendelea. Alikuwa anasoma kidato cha pili. Babu kwa kweli naye ameshtuka tu kwa sababu maamuzi ya kijana yamekuwa ya ghafla, na ukilinganisha kwamba jioni walikuwa na alienda kwa bibi yake dukani, akawa amemwomba hela ya chipsi na akaja nyumbani na dukani kuna kaumbali kidogo, akaja nyumbani na baadaye alivyokutwa amekutwa na hiyo hali, hata ile fedha bado ilikuwa iko hajaitumia, amekutwa nayo. Kwa kweli tukio kama hili limenisikitisha sana, hasa ukichukua kwamba mtu aliyejiondoa maisha ni kijana mdogo ambaye kwa kweli tulikuwa tunategemea kwamba baadaye atakuwa nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tumesikitishwa sana, na hata hivyo bila sababu za msingi ambazo tungepata sababu hata ambazo zinaonyesha kwamba labda kuna kusumbuliwa au kuna adhabu ambayo amepewa. Hakuna adhabu yoyote wala jambo lolote ambalo ametendewa ambalo linaonyesha kwamba linastahili kumfanya awe na hasira ya kuondoa maisha. Ni mimi babu yake aliniambia kwamba alitumia nguo ambazo ameziunganisha unganisha na baadaye akajinyonga nazo. Kwa kweli bibi ndiye aliniambia kwamba ni kijana ambaye alikuwa na jitihada nzuri kwa masomo, alikuwa yuko vizuri kwa masomo.
Hata hivyo, upande wa familia haukuwa tayari kuzungumzia tukio hilo ambalo lina utata, lakini tutaendelea kufuatilia pia kwa jeshi la polisi ili kuweza kupata undani zaidi kuhusiana na tukio hili.